الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Usulul Imani fi Dawi lkitabi wassunna. Tumefikia kwenye maudhui ya atawassul. Tumetaja kwenye darsa zilizopita ni nini maana ya alwasila watawassul, ma maana alwasila au atawassul walwasila, na maana alwasila fi lquran. Kadhalika tukasoma aqsamu tawassul, tukaona kuna tawassul ambazo ni mashruu zinazokubalika katika sheria, na kuna tawassul ambazo ni mamnuu, hazikubaliki kisheria. Na tumefahamu kwamba tawassul maana yake ni kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa ibada yoyote, imma kwa dua au kwa jambo jingine lolote. Kwa hiyo kufanya amali yoyote ambayo itakukurubisha wewe kwa Allah inaitwa wasila. Na bidhabti sisi tunazungumzia suala la watu kumuomba Allah tabaraka wa taala na kujikurubisha kwake katika maombi kupitia watu fulani. Tumeona kwamba jambo hilo halifai. Linalofaa ni mtu kujikurubisha kwa Allah katika maombi kupitia majina ya Allah mazuri na sifa zake tukufu, alkadhalika kupitia amali njema kama vile kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda yeye, kukiamini kitabu na mengineyo katika amali njema. Mtu anaweza akazitaja amali hizo ikawa ni moja katika sababu za kumkurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, na kawa ni sababu ya yeye kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Na pia vile vile inawezekana mtu akajikurubisha kwa Allah katika maombi kwa kuombewa na ndugu yake Muislamu. Na hili tukaliwekea maelezo pia kwamba ni sharti huyo anayekuombea awe ni mtu hai, hayatan dunyawiya na sio hayatan barzakhiya, kutokana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vilivyofanywa na masahaba baada yake. Lakini pia tumeona kwamba kuna watu wanakwenda kinyume na haya mafundisho tuliyosoma na wanadai kwamba wana hoja katika hayo. Tunajaribu kuzitazama hoja zao, tukaziangalia kwa umakini, tukagundua kwamba zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna hoja ambazo wanazitegemea lakini hazikuthibiti, yani haziko katika kiwango cha kufanywa kuwa ni hoja, kwa kuwa baadhi yake ni hadithi ambazo amezuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyingine sanadi zake na mtiririko wake na wapokezi wake si wa kuaminika kuwa eti aliyesema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tunasoma sehemu ya pili katika yale walioegemea jamaa zetu, wanaona kwamba yanafaa tawassul ya sampuli yote inafaa. Tutaangalia sehemu ya pili ya hoja zao. Sehemu ya kwanza tumeona kama nilivyosema ni hoja ambazo hazikuthibiti na nyingine zimetungwa na watu wa Zandik, wapinzani wa dini, wengine ni washirikina, wameweka maneno kwa ajili ya kuuharibu Uislamu. Kwa mfano, kuna waliosema kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha a'yatkumul umuru fa alaykum bi ahli alquburi, mambo yatakapowazidia basi kimbilieni kwa watu wa makaburini, au fastaghithu bi ahli alquburi, Ombeni msaada kwa watu wa makaburini. Maneno kama hayo yanaambiwa eti kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali yakuwa si kweli, hayamo kwenye vitabu vya ilmu, vitabu vya hadithi. Pia kuna maneno yanasema, lau ahsana ahadukum dhannahu bihajarin lanafa'ahu, lau mmoja wenu kama atakuwa ataweka dhana nzuri kwa jiwe, basi jiwe litamsaidia. Maneno kama haya ni maneno ya ushirikina ambayo amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wa tawassuli wanayatumia maneno haya. Sehemu ya pili ni ahadithu sahihatun thabitatun ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi sahihi zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini yusiu haulai fahamaha, wanazifahamu vibaya hawa, wanazifahamu vibaya. Wayuharifuna an muradiha wa madluliha, na wanapotosha makusudio yake na maana yake. Wa min dhalik, na miongoni mwa hadithi hizo, ma thabata fi sahih, ni ile hadithi iliyothibiti katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 964, ambayo anasema anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana idha quhitu istasqa bil Abbas bin Abd al-Muttalib, kwamba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alikuwa wanapopata na ukame, idha quhitu, alikuwa wanapopatwa na ukame, istasqa bil Abbas ibn Abd al-Muttalib, akiomba akimwomba Abbas awaombee mvua. Walikuwa wakiomba kumwambia Abbas ibn Abd al-Muttalib awaombee mvua. Abbas ibn Abd al-Muttalib ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuko Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Abd al-Muttalib, na yuko Abu Talib baba yake Ali ibn Abi Talib, aitwa Abu Talib ibn Abd al-Muttalib. Kwa hiyo Abbas ni katika ammi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye alisilimu katika Waislamu, katika masahaba, na umri wake ulikuwa unalingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alimzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo tu. Na katika watoto wake ni Al-Fadl ibn al-Abbas na Abdullah ibn al-Abbas, lakini Qutham na wengineo katika watoto wa Al-Abbas. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangulia kufariki, Abbas akawa amebaki huku nyuma. Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukitokea ukame, masahaba wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali imekuwa ngumu, tuombee kwa Allah. Mtume ananyanyua mikono anaomba, na hii inaingia katika dua zinazokubalika. Kumuomba mtu mwema awaombee ni jambo linalokubalika, na wao walikuwa wakifanya hivyo, wakimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tuombee, ud'u Allah lana, tuombee sisi kwa Allah. Na masahaba kwa sababu walikuwa wana ufahamu wa dini, si kwa maana kwamba mtu anakaa nyumbani kwake huko anasema ya Rabbi, kwa jahi ya mtume wako tuletee mvua. Wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tuombee. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaombea. Sasa katika utawala wa Umar katika Amu Ramad, mwaka ule ambao ulikuwa ni mwaka wa ukame, Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo tena, Abubakari ukhalifa wake alishaondoka, alishafariki. Umekuja wakati wa Umar sasa radhiallahu anhu, ukame umekuwa mkali. Sasa wao ilikuwa yatosha tu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa pale msikiti wanaoswali hapo jirani pana kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amezikwa kwenye chumba cha Bibi Aisha. Walikuwa waende kwenye kaburi tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wamwambia, ya Allah, tumekuja hapo kwenye kaburi ya mtume wako, tuomba utuletee mvua. Lakini wakaona kwamba hilo jambo halipo na sio utaratibu.
Wakamuomba sasa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Al-Abbas, Abbas, tuombee dua. Sasa anasema katika hadithi hii, faqala Allahumma, Umar alikuwa alisema ewe Allah, inna kunna natawassalu binabiyina fatasqina, ewe Allah, hakika sisi tulikuwa tunatawassal kwa mtume wetu unatunyesheleza mvua. Tunatawassal kwa mtume wetu unatupa mvua. Tutatoa maelezo hapo, wao wanasemaje na sisi tunasemaje. Sisi tulikuwa tunatawassali kwa mtume wako, kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, alafu wewe unatupa mvua. Wa inna natawassalu ilaika, na hivi sasa sisi tunatawassali kwako, biammi nabiyina, kupitia ammi wa mtume wako, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, fasqina, basi tupe mvua. Fayusqaun, kisha wanapewa mvua, mvua inanyesha. Fafahimu min hadha alhadith, wao wakafahamu kupitia hadithi hii, anna tawassula Umara radhiyallahu anhu kana bijahi al-Abbas radhiyallahu anhu, wao wakafahamu kwamba kutawassal kwa Umar radhiyallahu anhu kumekuwa kupitia kwa jahi, kwa cheo cha Abbas radhiyallahu anhu, wa makanatihi inda Allahi azza wa jalla, na nafasi yake aliyonayo kwa Allah azza wa jalla. Wa anna almurada biqawlihi, na kwamba muradi wa kauli ya Umar radhiyallahu anhu aliposema kunna natawassalu ilaika binabiyina, ay bijahihi. Walidhani hivyo, wanasema wanatafsiri kwamba sisi tulikuwa tunatawassali kwako wewe kwa mtume wetu, wakatafsiri kwa jahi yake. Fatasqina, alafu unatunyesheleza mvua. Wa inna natawassalu ilaika biabdi nabiyina, ay bijahihi, wakafahamu katika kauli yake, na sisi tunatawassali kwako kwa abdi wa mtume wetu, wakafahamu kwamba ni kwa jahi yake na cheo chake. Wa hadha la raib fahmun khati'un, na hili halina shaka kuwa ni fahamu bovu, ni ufahamu mbaya. Wa ta'wilun ba'idun, na ni ta'wili ya mbali kabisa. La yadullu alayhi siyaqu an-nas, andiko mtiririko wa andiko haufahamishi hivyo, la min qaribin wala min ba'id, si kwa karibu wala kwa mbali. Idh lam yakun ma'rufan lada as-sahaba at-tawassul ila Allah bidhati an-nabi, kwa sababu haikuwa ni maarufu kwa masahaba kwamba walikuwa wakitawassali kwa jahi na dhati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au jahi, wakitawassali kwa dhati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au cheo chake. Wa innama kanu yatawassaluna ila Allah biduaihi hala hayatihi kama taqaddama ba'du hadha al-ma'na, bali walikuwa wakitawassali kwa Allah kupitia dua yake katika hali ya uhai wake kama ilivyotangulia katika baadhi ya maana. Hapa natoa maelezo. Wao wanasema hivi, Omar mwenyewe asema kunna natawassalu ilaika binabiyina, sisi tulikuwa tukitawassali kwako kwa mtume wetu. Wanasema hivi, angalia, walikuwa wakitawassali kwa jahi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakitawassali kwa jahi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu anaweza kukaa nyumbani kwake, ya Rabbi, kwa jahi ya mtume wako au kwa jahi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atupe kitu kadha. Wao ndio wanakodai. Sisi tunasema hapana, hapa binabiyina, sisi na nyinyi tunakubaliana kwamba kuna kitu kimeondoshwa, kuna takdiru mudhaf. Wao wanasema binabiyina ay bijahi nabiyina, sisi tunasema biduai nabiyina.
Sisi tulikuwa tukitawasali kwako kwa dua ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alafu tuangalie historia. Tukiangalia historia tutupa ufafanuzi kwamba je, maswahaba walikuwa wakimuomba mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee dua, au walikuwa wakikaa nyumbani kwao wakimuomba Allah kupitia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Ziko hadithi nyingi tu kwamba masahaba walikuwa wakimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee dua. Kwa hiyo wao walikuwa wakimuomba Allah, wakijikurubisha kwa Allah kwa kuombewa dua na mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewana? Yaani masahaba wao walikuwa wakipata shida, wanamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, wanajikurubisha kwa Allah kwa dua ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tuna shida sisi, au mimi nina shida fulani, niombee dua. Na tumesema jambo hili lafaa, lakini si kwamba maswahaba walikuwa wakikaa kwenye katika majumba yao, kwenye shughuli zao, muda amepatwa na shida huko anaomba ya Rabbi kwa jahi ya mtume wako. Hili haijapokewa, hawakuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo mwenye ushahidi wa hilo alete, hawana. Kwa hiyo hapa kinachokadiriwa ni kwamba sisi tulikuwa tukitawasali kwako wewe kwa dua ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa wao wanasema hapana, bijahi nabiyina. Mmetoa wapi jahi? Kwa hiyo ni takdiri na taawili ambayo ni ya makosa. Na ufafanuzi wa hilo ukitaka kujua, rejea mwenendo mzima wa masahaba pamoja na mtume wao sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokuwa wakiishi. Bedui amekuja msikitini, ameingia mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya mimbar, hakukaa nyumbani kwake akasema Rabbi, kwa jahi ya mtume wako tuletee mvua. Akamwambia Rasulullah, wanyama wameangamia, hali imekuwa mbaya, tuombee mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono akaomba mvua, na mvua ikanyesha. Ijumaa iliyofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya mimbar, aja tena mtu, ya Rasulullah, mvua imekuwa nyingi, wanyama wamekufa, njia zimekatika, tuombee Allah tabaraka wa taala aizuie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anyanyua mikono anaomba, Allahumma hawalaina wala alaina, ewe Allah inyesheleze pembezoni mwetu. Kwa hiyo walikuwa wakitawassal kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sio kwa jahi yake. Tumeelewana? Wa innama kanu yatawassaluna ila Allah biduaihi hala hayatihi kama taqaddama ba'dhu hadha almaana, kwa hakika walikuwa wao wakitawassali kwa Allah, wakijikurubisha kwa Allah kupitia dua ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika hali ya uhai wake, kama ilivyotangulia katika baadhi ya maana hii. Wa Umar radhiyallahu anhu lam yurid biqawlihi inna natawassal ilayka bi'ammi nabiyina, na Umar radhiyallahu anhu hakukusudia kwenye kauli yake aliposema sisi tunatawasali kwako kwa ammi wa mtume wetu, ai dhatihi au jahihi. Unaweza kusema hivi ai dhatihi au jahihi, pia unaweza kusema ai dhatahu au jahahu, kwamba walikuwa anakusudia wanatawasali kwa dhati ya Abbas, kwamba sisi ya Rabbi tunatawasali kwa huyu, tunatawasali kwa jahi yake. La, wa innama arada duaahu, Umar alikusudia dua yake. Walau kana tawassulu bidhati au aljahi ma'rufan indahum, lau ingelikuwa tawassuli ya dhati na jah inafahamika kwa wao, lama adala Umaru an tawassuli binnabii sallallahu alaihi wasallam, asingekengeuka Umar kutawasali na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila tawassuli bil Abbas radhiyallahu anhu, kwenda kutawasali kwa Abbas radhiyallahu anhu. Bal wala qala lahu sahaba idhak, bali masahaba wangemwambia wakati huo, kaifa tatawassal bimithli al-Abbas, kwa nini, vipi unatawasali kwa mtu mfano wa Abbas? Wala adilu an tawassuli bin nabii sallallahu alaihi wasallam, na tunaacha kutawasali na Mtume sallallahu alaihi wasallam alladhi huwa afdalul khalaiq, ambaye ndiye mbora wa viumbe. Alafu katika tukio lile sasa, Abbas alipoambiwa, Umar aliposema vile, akamwambia ud'u, omba. Abbas akaomba. Kwa hiyo alitawasali kwa dua ya Abbas na sio kwa dhati yake. Falamma lam yaqul dhalika ahadun minhum, alipokuwa Au pale ilipokuwa hakusema yoyote miongoni mwao, hakusema hilo yoyote miongoni mwao. Waqad ulima annahum fi hayatihi innama tawassalu biduaihi, na imefahamika kwamba wao katika uhai wake walikuwa wakitawasali kwa dua yake. Wa baada mamatihi tawassalu biduai ghairihi, na baada ya kufa kwake wakatawasali kwa dua ya mwingine. Ulima anna almashrua indahum, ikafahamika kwamba lililo katika sheria kwa wao atawassulu biduai almutawassali la bidhatihi, ni kutawasali kwa dua ya yule unamuomba tawassul na sio kwa dhati yake. Wabihadha yatabayanu anna alhaditha laysa fihi mutamassakun liman yaqulu bijawazi tawassul bidhati au aljahi. Na kwa hili inabainika kwamba hadithi haikuwa hamna ndani yake mashiko kwa mwenye kusema kufaa kutawassal kwa dhati au kwa jaha. Hiyo ni sehemu ya kwanza, hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi ya Uthman ibn Hunayf kwa tasghir, Uthman ibn Hunayf, hadithu Uthman ibn Hunayf radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Uthman ibn Hunayf radhiyallahu anhu anna rajulan dharira albasari, kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu, mtu mmoja kipofu, kipofu wa macho, ata nabiya sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema ud'u llaha an yuafiyani, niombee kwa Allah aniondoshee mimi, aniponye, niombee kwa Allah aniponye. Qala in shi'ta da'autu. Sikiza maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukitaka nitakuombea, nitaomba. Wa in shi'ta sabarta fahuwa khairun lak, na ukitaka utasubiri na hiyo ndio bora kwako wewe. Qala fad'u, yule mtu akasema muombe Allah tabaraka wa taala. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Uthman bin Hunayf, fa amarahu an yatawaddaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha yule kipofu atawadhe, fayuhsina wuduahu, kisha autengeneze vizuri udhu wake, wayad'u bihadha ad-du'a, kisha naombe dua hii, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyi rahma, ewe Allah, hakika mimi natawassali kwako na kuomba wewe na ninakuelekea wewe kwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni nabii wa rahma. Inni atawajjahu bika ila rabbi, kisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi naelekea kwako wewe kwa Mola wangu, napitia kwako. Fi hajati hadhi lituqda li, katika haja yangu hii ili nikidhiwe. Allahumma, sikiliza, fashaffi'uhu fiya, ewe Allah mkubalie uombezi wake yeye kwangu. Fashaffi'uhu fiya, ewe Allah mkubalie maombi yake kwangu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie yule kipofu, omba hivi. Kwa hiyo katika maombi aliyoomba amwambie Allah tabaraka wa taala, mimi naelekea kwako kupitia mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mkubalie maombi yako, maombi yake mtume huyu kwangu. Fashaffi'uhu, mkubalie yeye uombezi wake, fiya, kwangu mimi. Kwa hiyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ataomba, basi uombezi huo ya Rabbi ukubali. Umeelewana? Fafahimu min hadha alhadith wa rawahu at-Tirmidhi wa Ahmad wa qala al-Bayhaqi isnaduhu sahih. Hadithi imepokea Tirmidhi na Ahmad na amesema al-Bayhaqi isnadi yake ni sahihi. Fafahimu min hadha alhadith au min alhadith, wakafahamu kutoka kwenye hadithi hii annahu yadullu ala jawazi at-tawassul bijahi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba inafahamisha juu ya kufaa kutawassali kwa jahi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au ghairihi min as-salihin, au asiyekuwa yeye katika wema. Walaysa fil hadithi ma yashhadu lidhalika, na katika hadithi hakuna ambalo linatoa ushahidi wa hilo. Fa inna al-a'ma qad talaba min an-nabii sallallahu alayhi wasallam an yad'u la, huyu kipofu amemtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam amuombee.
Bi an yarudda Allahu alayhi basara, ili Allah amrudishie macho yake. Faqala in shi'ta, katika hadithi inasema in shi'ta sabarta wa in shi'ta da'awtu. Katika hadithi imesema in shi'ta da'awtu, ukitaka nitakuombea. Kwa ni masala ya dua. Wa in shi'ta sabarta fakana fahuwa khairun lak, na ukitaka utasubiri na hiyo ndio khairi kwako wewe. Faqala fad'u, kipofu asema muombe Allah tabaraka wa taala. Ila ghairi dhalika min al-alfadh alwaridat fi alhadith, yasiyokuwa hayo katika matamko yaliyokuja katika hadithi almusarriha, yenye kusema wazi bi anna hadha tawassulun biduai nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba hii ni tawassul kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la bidhatihi au jahihi, na sio kwa dhati yake wala kwa jahi yake. Mtu anaweza kusema sasa, angalia huyu amesema atawassalu, asema katika hadithi imekuja atawajjahu ilaika binabiyika. Sasa na mimi sasa kusema hivi wakati wa sasa utakuwa wasema uongo, kwa sababu yule asema mimi natawassali kwa napita kwako na kuelekea wewe kupitia huyu mtume wako, kwa dua ya mtume wako, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam atamuombea pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam atamuombea pale dua. Sasa wewe ukisema na mimi natawassali kwako au napita na kuelekea wewe kupitia dua ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam, dua ipi? Utakuwa wadanganya, sio kwamba mtume atakuombea dua sasa hivi, ndio maana yake, sio hivyo. Sasa huyu anasema hivi, mimi na kuelekea wewe Allah kwa kupitia dua ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ya Rabbi, mkubalie uombezi wake kwangu, maombi yake atakayoniombea mimi yakubali. Fashafi'uhu fiya, mkubalie uombezi wake kwangu. Na mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea, na alipomwombea akapona. Tayib, walidha dhakara ahlul ilmi hadha alhaditha, ولذا ذكر أهل العلم هذا الحديث من معجزات النبي صلى الله عليه وسلم ودعائه المستجاب. Na kwa hili wakataja wanawachuoni, wakaitaja hadithi hii kuwa ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dua yake yenye kukubaliwa. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam bibarakati duaihi, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya baraka ya dua yake, lihadha al-a'ma, kwa huyu kipofu, aada Allahu alayhi basarahu, Allah alimrudishia macho yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe mwenye chenye baraka, maneno yake yana baraka, vitendo vyake vina baraka, bali dhati yake ina baraka, mate, jasho, kila kitu chake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mubarak, mavazi yake yana baraka, na watu walikuwa wakipata baraka kupitia yeye. Wa ghairuhu la yuqasu alayhi, na mwinginewe hafananishwi na yeye. Kwa hiyo hii pia ni moja katika fadhila walizokuwa nazo masahaba. Wao walisuhubiana na mtu au kiumbe chenye baraka. Sisi baraka zake tutazipata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuyafuata yale aliyoyaacha katika mafunzo yake. Lakini wao walikuwa wakipiana mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam una baraka, dua yake ina baraka, kila kitu chake kina baraka. Bali walikuwa mara nyingine wakifanya dawa nguo yake sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imekuja Asma kwamba Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anha alikuwa ana joho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akisikia homa laingizwa kwenye maji, lakamuliwa, anapewa maji anakunywa, na Allah anampa shifa kwa baraka. Kwa hiyo fa innahu sallallahu alaihi wasallam bibarakati duaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya baraka ya dua yake, lihadha al-a'ma, kwa huyu kipofu, aada Allahu alayhi basarahu, Allah alirudisha macho yake. Walihadha auradahu al-Baihaqi fi dalail an-nubuwa, na kwa sababu hii al-Imam al-Baihaqi akawa ameitaja habari hii katika kitabu chake kinachoitwa Dalailu an-Nubuwa. Wa amma al-ana wa ba'da mauti an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na ama hivi sasa baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna mithla hadha la yumkin an yakun, mfano wa hili haliwezi likawa. Kivipi?
Litaadhuri duai nabii sallallahu alaihi wasallam li ahadin ba'da al-maut, kwa sababu ya kutokuwezekana kupatikana dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea yoyote baada ya kufa. Ukasema kwamba mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniombea. Kakuombea wapi? Kwamba mimi nilikuwa naumwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniombea, itakuwa si sawa. Hili haliwezekani. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akataja hadithi, idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yutafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu, rawahu Muslim. Kwa hiyo mtu anaweza akasema sasa, kama ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hivyo, na sisi tuna mashehe zetu waweza kutufanyia namna hiyo kwa baraka zao na baraka za dua zao, na baraka ziko. Tunaambiwa hivyo, baraka ziko bwana. Kwanza kuna mlango wa baraka, huu mlango wa tawassul. Baraka ina mlango wake, baraka ni kitu kingine mbali. Je, sisi tunasemaje? Je, tunasema kwamba baraka hakuna? Na kama zipo, zipo vipi? Ni kina nani wenye baraka na baraka zapatikana vipi? Maanake hiki kitabu Qur'ani ni kitabu mubarak. Qur'ani kama anavyosema Allah tabaraka wa taala ni kitabu mubarak, kitabun anzalnahu mubarakun, ni kitabu tumekiteremsha chenye baraka. Lakini tutazipata vipi baraka za kwenye Qur'ani? Tutapata baraka za Qur'ani kwa kukisigirita kwenye nyuso zetu, tukakipangusa pangusa, tukakipaka paka kwenye miili, itakuwa tayari tumepata baraka. Au kwa kukichemsha kisha wino wake tukaunywa, tukawa tumepata baraka ya Qur'ani. Au kwa kujifunga nayo Qur'ani kwenye migongo yetu na vifua vyetu, tukatembea na misahafu, ikawa baraka tumeipata. Yaani baraka yapatikana vipi sasa kupitia hii Qur'ani? Tunaelewana? Tupata vipi baraka sisi kupitia Qur'ani? Hapo ndio kwenye matatizo sasa. Kwa hiyo Qur'ani sisi tutapata baraka ya Qur'ani kwa kuisoma Qur'ani, na ni shifaa kwa kuisoma Qur'an. Soma suratul Baqara, soma ayatul Kursi ndani ya suratul Baqara, soma muawidhatain, zitakusaidia biidhnillah. Ni baraka kwa kuzisoma na kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'an, ndio utapata baraka yake, na kuiamini Qur'an. Kinyume cha hivyo huwezi kupata baraka ya Qur'an. Kwa hiyo ujue hata zile namna za kuingia hiyo baraka yenyewe yapatikana vipi. Misikiti ni nyumba za Allah tabaraka wa taala, zina baraka, ni mubaraka. Sehemu hizi zina baraka katika misikiti. Sasa baraka ya msikitini utaipata vipi? Kwa kwenda kugomoa matofali ya msikiti ukaanza kutafuna ukala na kula vidogo kwenye misikiti ya udongo, ukakwamua madongo ukala kwa sababu ina baraka. Au kuna msikitini ukagaragara hivi ukabingiria huku na kule, utakuwa unapata baraka? La, utapata baraka ya kwenye msikiti kwa kusimamisha swala, swala za jamaa na Ijumaa, swala za sunna, na kukaa kusoma Qur'ani na kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Utapata baraka za misikiti. Kuhudhuria durusi za ilmu katika misikiti utapata baraka yake. Kwa hiyo hata ilmu ina baraka, lakini utaipata vipi baraka hiyo? Kwa sababu shekhe ana elimu, basi akuletee, ulete kikombe cha maji pale, akutemee jikohozi ndani kunywa hii baraka, mimi nina ilmu kwenye kifua, utapata TB. Oh. Kwa hiyo ujue namna gani hizo baraka zapatikana vipi. Kwa hiyo tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na baraka na dua zake ni mubaraka da'awatuhu, na alikuwa akiwaombea masahaba zake radhiyallahu ta'ala alayhim. Wad-du'a min al-a'mali as-salihah allati tanqati'u bil-maut, na dua ni katika amali njema ambazo zinakatika kwa kufa. Dua inafika mahali inakatika, ikawa sasa mtu haombi tena. Si hivi sasa hivi uko hai, unaweza kuomba ukajiombea wewe, ukaombea ahli zako, ukaombea familia yako, ukaombea wazazi wako, ukaombea jamaa zako, si waweza hivyo? Lakini ukifa utaweza, amali inakatika. Wa ala kullin fa inna jamia ma yataallaqu bihi haulai la hujjata fihi, kwa hali yoyote ile, fa inna jamia ma yataallaqu bihi haulai, yote wanayong'ang'ania hawa la hujjata fihi, hana hoja ndani yake, imma liadami sihhatihi, imma ni kwa kutokusihi kwake, Au liadami dalalatihi ala ma dhahabu ilayhi, au kwa kutokufahamisha kwake kwa yale walioelekea. Kwa hiyo ima hadithi utakuta haikuthibiti, na kama imethibiti haileti maana hiyo, ina maana tofauti na wao wanavyosema. Na inshallah hapa itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu. Darasa itakayofuatia tafuatia masala ya matlabu ya saba ambayo inazungumzia mambo ya ghuluu. Ameweka matlabu ya saba ni ghuluu, tutaizungumzia ghuluu ni nini katika sheria, na baada ya hapo itafuatia ashirku walkufru wa anwauhuma, shirki na kufuru na sampuli zao na sampuli zake ni zipi sampuli hizo za shirki na kufuru. Wallahu taala a'lam. Maswali machache kama yako au maswali itakuwa ala asli inshallah. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta.